Kwa maana wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Hakika umekuwa ni mwema kwetu, umekuwa ni mwaminifu Bwana. Mungu wetu, hujawahi kubadilika. Rehema zako na fadhili zako juu yetu Bwana hakika ni kubwa sana. Tunakushukuru, tunakuhimidi Bwana. Oh Baba, asante katika jina la Yesu. Baba asante, Baba asante katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, asante. Robosa makarino robosha mekerabasindorobosh mekerabasindorobos makarino robosha robosindoroba makarino robosha robosindorobosh. Baba, Baba tunakuabudu. Karino robosene mekaraboshindereba kariando roboshindereba rikabasindo roboshindereba makarino robosindereba mekereba shindo robosindereba likaraboshindereba makarino roboshindereba sindereba. Baba, Baba tunakuabudu. Baba, Baba tunakuabudu. Mikono yako nasimama. Baba tunakuabudu. Hebu inua sauti yako juu, mwambie Jehova asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya uongozi wako, asante kwa upendo. Inua sauti yako mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo ametupa neema ya kuiona siku nyingine, siku ya baraka, siku ya utukufu kama hii ya leo. Hakika Mungu amekuwa ni mwema, amekuwa mwaminifu. Hivyo inua sauti yako juu, mwambie Baba asante, asante kwa ajili ya wema wako. Baba, tunakuabudu asubuhi ya leo. Hakika mbele zako tunapiga magoti Bwana, tunalihimidi jina lako. Asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Tazama ni mkono wako tu umekuwa nasi Baba. Tulipokuwa tumelala, jeshi kuu ya mbinguni lilikuwa pamoja na roho zetu. Baba, umetupigania, umekuwa ni Mungu katikati ya maisha yetu, umekuwa ni kiongozi katikati ya roho zetu. Unatupenda Bwana, unatuinua Bwana, unatupa neema Bwana. Tunalihimidi jina lako Mungu wetu, tunakuabudu wewe peke yako, maana unastahili sifa. Hakuna Mungu mwingine mwenye rehema na huruma kama kwa ajili ya watu wako kama wewe. Upendo wako mkuu Baba, tulipoamka asubuhi ukasema, amka kijana, amka binti, nenda mbele. Tazama Mungu wetu umekuwa nasi. Asante kwa ajili ya matendo makuu, asante kwa ajili ya jeshi la malaika ambalo Baba likutupungukia, ambalo Baba limekuwa nasi. Tuseme nini Baba? Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuhimidi Mfalme Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema tena asubuhi nyingine ya leo, neema ya kusogea mbele za uso wake kwa ajili ya kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla tujaenda mbali, nitaomba pamoja tuimbe ile tenzi namba 41, ile tenzi namba 41 ambayo nasema Yesu aliniita njoo. Na wakati tunaimba tenzi, basi tutaenda kuendelea kumwabudu Bwana kabla ya kusoma Zaburi kwa ajili ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tenzi namba 41.
Alini mwangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kwa pamoja kabisa tukaweze kufungua Biblia zetu kitabu cha Zaburi ile ya 140. Zaburi ya 140 ndiyo itakayotuongoza kwa ajili ya kuweza kumwabudu Bwana na kumshukuru asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Zaburi ya 140. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Zaburi 140. Nitasoma katika jina la Yesu. Tusome pamoja. E Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu jeuri. Walaowaza mabaya moyoni mwao, kila siku huondokesha vita. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fila i ndani ya midomo yao. E Bwana, unilinde na mkono wa mtu asiye haki, unihifadhi na mtu jeuri. Waliowaza kuzipotosha hatua zangu. Wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Nimemwambia Bwana, ndiwe Mungu wangu. E Bwana, uisikie sauti ya dua zangu. E Mungu wa Bwana, nguvu za wokovu wangu, umenifunika kichwa changu siku ya vita. E Bwana, usimpe asiye haki tamaa yake, usiniandikishe hila yake, wasije wakajiinua. Nao wainuapo vichwa wanaomzunguka, midomo yao yawafunike. Makaa ya moto yawaangukie, watupwe mokoni na katika mashimo, wasipate kusimama tena. Msingiziaji hatawekwa imara katika nchi, mtu wa jeuri uovu mwinda kumwangamiza. Najua kuwa Bwana atamfanyia mnyonge hukumu, na wahitaji haki yao. Hakika wenye haki watalishukuru jina lake, wenye adili watakaa mahali ulipo wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Tunaweza kutafakari mambo mawili makubwa kutokana na Zaburi ambayo tumeweza kuisoma pamoja. La kwanza, mstari wa 3 anasema, wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fila i chini ya midomo yao. Maana kwamba kuna watu ambao wanakaa kusema maovu juu yako. Kuna watu ambao wanakaa wamenoa. Kunoa maana yake kwamba wanatafuta uovu, uongo wote wa kuweza kusema. Hawalali, hawaamki mpaka wameweza kutenda au kusema uovu. Lakini ule mstari wa 4 anasema, e Bwana, unilinda mkono wa mtu asiye haki. Kuna mtu asiye haki anaweza kuamua kupambana na wewe. Na mtu asiye haki akiamua kupambana na wewe, maana yake kwamba anataka kukuangamiza mpaka amehakikisha familia yako. Ni kama unakumbuka katika Biblia kitabu cha Esther, yule mtu anaitwa Haman aliamua kumwangamiza Mordekai na kizazi chote cha Waisraeli. Hebu ichukulia mawazo kama hayo, mtu ambaye anawaza hivyo, anawaza kukuangamiza wewe na familia, anafurahia akuona kwamba unaumbuka na kudhalalika. Mpendwa, mtu anayekwambia kwamba ana maadui ni mwongo. Hata Mungu ana maadui. Waweza kuona watu unacheka nao, waweza kuona watu unaongea nao, lakini maadui ndani ya mioyo yao wamejaa chuki na hasira, wa kuona unaanguka kule chini. Ni kwa neema ya Mungu tu tunalindwa, tunahifadhiwa na jeshi la malaika. Mstari wa 6 anasema, mimi nikafanya kitu kimoja, nikamwambia Bwana, wewe ndiwe Mungu wangu, naomba usikie dua zangu. Dua ndio ulinzi wa mtu mwenye haki. Dua ndio kinachokuzuia adui asiweze kuingia na kufanya chochote ambacho ni cha kusudio lake. Lakini mstari wa mwisho wa 8, iko mistari yote lakini nikasema michache kwa ajili ya tafakari. Anasema, e Bwana, usimpe asiye haki tamaa zake. Ngoja nikwambie, anayeweza kuruhusu jambo lifanyike chini ya jua au lisifanyike ni Mungu. Haijalishi mwanadamu amepanga mipango yake kiasi gani, Mungu akisema no, hakuna awezaye kufanya. Na Mungu akisema yes, dunia yote inabadilika kwa ajili ya kulifanikisha ile jambo. Maandiko yanasema omba siku zote Mungu asimpe matamanio yule adui yako. Mungu asiruhusu shetani akafurahia yale ambayo ni kuanguka kwetu au kushindwa kwetu, bali Mungu atuepushe na kutuokoa na mabaya. Anasema matamanio ya mwenye haki Mungu atayatimiliza. Matamanio yako Mungu, kuna matamanio mawili yanatokea katika maisha ya mwanadamu. Kuna matamanio yako katika maisha yako, unatakiwa ufike kitu fulani katika huduma, katika mambo ya maisha, vitu vitatu vikubwa. Kumbuka, huduma hii imesimama katika misingi mikubwa mitatu: ni mafanikio ya kiroho, ya kimwili na ya kiuchumi. Hayo ndio matamanio.
Na malengo yote tunaweka ni kwa ajili ya mambo ya matatu. Kwa hiyo yuko adui ambaye anasema hataki akuone ukiinuka kiroho. Anatamani akuone ukishindwa na kushindwa hata kuomba. Lakini yuko adui ambaye hataki akuone afya yako ikiinuka. Anajisikia uchungu, anatamani kupiga. Ndio maana katika huduma hii siku ya Ijumaa kama leo tunakuwa na meza ya Bwana. Naomba nikwambie binafsi, naongea kama mtumishi, nimepata neema kubwa kupitia meza ya Bwana. Magonjwa yamekuwa mbali na maisha yangu. Lakini adui angependa aone upate meza ya Bwana, angependa aone ushirikiani katika mwili, katika sakramenti ya meza ya Bwana, ili magonjwa yakupige. Atafurahia atakapoona umelazwa hospitali, anapoona unalia kwa maumivu. Lakini asubuhi ya leo tunamwomba Baba, matamanio ya adui yule shetani ibilisi yapate kuharibiwa. Adui angependa kuona uchumi wako unapangaruka, asingependa kuona unafanikiwa katika biashara. Anafunga akili, unashangaa hata mawazo ya biashara yaje. Unashangaa hata vitu ulikuwa unaviwaza vya kawaida kabisa watu wanavifanya wanavifanya, kwa sababu akili imefungwa. Anasema ni adui. Lakini leo Bwana anaenda kukupa matamanio ya moyo wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza leo linaitwa kwa kichwa cha somo, Baba vunja vizuizi vya shetani. Baba vunja vizuizi vya shetani. Au kwa lugha rahisi ni kusema vizuizi vyote katika maisha yangu vunjika kwa jina la Yesu. Mpendwa, vizuizi ni nini? Ni kitu chochote ambacho kinachelewesha au kinakufanya usifikie malengo yako. Nilikutana na mtu ambaye ameota ndoto mbili tofauti. Ndoto ya kwanza, alikuwa anakwenda kwenye basi. Ameamka asubuhi, anaona kwenye ndoto. Akafika kituo cha basi, basi likawa limeondoka kama masaa 5 yaliyopita. Akajaribu kutafuta chombo cha usafiri kwenda kufuatilia ile basi, kile chombo kikaanza kumpeleka sehemu nyingine. Mpaka akili inarudi kwa mbona huku sio kwenyewe, basi limeshafika kuliko naenda. Kizuizi. Shetani aweki kizuizi cha moja kwa moja kama mlango. Shetani anatumia njia ambayo inaitwa trick. Ukipita barabarani wakati mwingine au kale sokoni, unakutana na watu wameweka pesa chini, wanacheza kama kamari. Nia sio kwamba wanataka waweze kumpa mtu hela, na mtu mmoja anashinda, kumbe ni wao kama watano. Ukiingia pale na wewe unabana, wewe ndio unaibiwa. Lakini wakati wanacheza kuna watu wanaendelea kusearch mifuko ya watu huko pembeni ili kuwaibia. Kwa muovu anatumia hila kwa ajili ya kufanikisha ajenda alinayo. Kwa yule dada akakosa usafiri, na ulikuwa ni mkutano wa maana sana wa siku moja, akashindwa. Lakini mtu wa pili anasema, mchungaji, nilikuwa naelekea airport katika ndoto. Niko kwenye taxi nikaiona ndege ambayo naondoka nayo ya Ethiopian Airline ile kule juu inaondoka. Sielewi maana yake ni ndoto hiyo. Mpendwa, kuna vitu vinaitwa vizuizi. Adui anaweka makusudi vizuizi vya muda, vizuizi vya kiuchumi, vizuizi vya kukutana na watu sahihi. Binti ambaye alipaswa kuolewa na mwanaume ambaye alikuwa ni Mungu amemkusudia, akutana na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni kibaka, mwanaume ambaye ni mharibifu, na hata kabla hajaoana akawa tayari ameshahusiana naye kimapenzi, na baada ya kumuoa alikuwa ni mateso mpaka ndoa ikawa ndoana. Vizuizi vya adui. Ukisoma kitabu cha Daniel ile sura ya 10, nisingependa kwenda kusoma sana, lakini naomba nielezee. Tunajifunza mtumishi wa Mungu Daniel alianza kuomba kwa ajili ya gari, alianza kuomba kwa ajili ya nyumba, alianza kuomba kwa ajili ya mke mwema, alianza kuomba kwa ajili ya masomo yake, alianza kuomba kwa ajili ya ajira, alianza kuomba kwa ajili ya mpenyo katika maisha yake, akiangalia kusudi la Mungu kulingana na maandiko. Lakini maandiko yanasema kwamba siku ya kwanza alipoanza kuomba sawa na ahadi ya Mungu, kwa sababu Biblia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5, mbona natamani sana uendelee kushika mstari wa 13 na 14, anasema wazi kwamba Na huu ndio ujasiri tulionao, kwamba tukiomba chochote kwa jina lake atusikia, na kwa sababu atusikia tumeyapata yote ambayo tumeyaomba. Ina maana gani? Ina maana maisha ya mwanadamu, unapoanza kupiga magoti na kumlilia Mungu, Mungu anajibu tayari. Ila tunasoma katika kitabu cha Danieli sura ya 10, Danieli maombi yake yalizuiwa kwa siku 21. Siku ya kwanza hamna muujiza, siku ya pili hakuna kutoka, siku ya tatu hakuna muujiza, mpaka siku 21. Vinaitwa vizuizi vya shetani, vizuizi vya adui viko, vinakuchelewesha kufikia hatima yako, vinakuchelewesha kufikia kusudi la Mungu, lakini vinahakikisha umechoka ili umtende Mungu dhambi. Inawezekana umekuwa ukiomba kwa ajili ya jambo fulani kwa muda mrefu na huoni matokeo. Ni vizuizi vya adui. Lakini kuna mtu aliota ndoto pia, anasema tulikuwa tumekwenda sehemu, na tulipokuwa tumekwenda na timu kubwa ya watu ambao tunafanya nao kazi, na tulipokuwa tumekwenda ile sehemu kwa ajili ya kazi fulani, kwenye sehemu ambayo ni kama mashule, tulikuwa na wenzangu, tukapata muda kidogo wa kupumzika, lakini ghafla nikashangaa mimi nimelala kwenye ile sehemu, wenzangu wameondoka muda mrefu, na watu wananishangaa imekuwaje nimelala. Baadaye nikashtuka usingizini. Mpendwa, zinaitwa vizuizi, roho za kucheleweshwa. Kitu kinakukamata ili usikutane na kitu. Ngoja nikwambie, kwa wale ambao wanapanda ndege za kimataifa wanaweza kunielewa. Unapokosa ndege Dar es Salaam ukasema unaondoka kesho yake, kote unakwenda kule mbele, umevuruga ratiba. Unaposhindwa kukutana na mtu sahihi katika maisha yako kwa ajili ya mabadiliko, alafu ukakutana naye mtu mwingine, muda ambao anakupotezea, kuna hatua nyingine kule mbele ambazo pia zinazuiwa zisifanikiwe. Na kazi ya adui ni kuiba, kuharibu na kuchinja, kuharibu, kuchinja na kuua. Anafurahia anapoona unabangaiza badala ya kwenda mbele. Na anajua kuna timing ya kila mambo. Akikuchelewesha katika jambo fulani, manake mambo mengine yote yatachelewa. Na akikuchelewesha katika mambo yote, manake maisha yako yanaisha maisha ambayo ni ya vagabond. Vagabond ni maisha ambayo ni ya Kiswahili kizuri sijui inaitwaje, lakini ni kama mtu ambaye unakuwa mazombi, ujielewi elewi, unaishi tu. Mungu atuponye tuweze kuona malango na vizuizi vya adui na kuvibomoa. Asubuhi ya leo, kila aina ya kizuizi katika maisha yako inaenda kufa katika jina la Yesu. Kila aina ya njama ambazo adui ameweka kinyume cha maisha yako zinaenda kuharibiwa katika jina la Yesu. Tusimame tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo la hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baba, ninaomba kila kizuizi katika maisha yangu kikapate kung'olewa. Kila jambo ambalo limekuwa ni sehemu ya kunizuia mimi nisiweze kwenda mbele liweze kuharibiwa. Tutaimba wimbo mmoja, cha kutumaini sina, na kisha tutaenda katika maombi. Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema
Kutosha dhambi zangu
kuziosha.
cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Tumaini
Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni
Nasimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaomba pamoja, twende sasa kwenye maombi. Tafadhali maanisha unachokisema na sema unachokimaanisha. Tafadhali omba kwa namna ambayo hujawahi kuomba, kwa namna tofauti, na ndipo utakapona mbingu za. Biblia inasema kwamba tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakaouteka. Hakuna ufalme bila nguvu. Sema, Baba yangu, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa pamoja nami katika usiku wote uliopita hata saa hii, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba vita vyovyote ambavyo vimejipanga kule mbinguni, vimejipanga katika mbingu, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, Baba, kinyume cha mafanikio yangu, kinyume cha kibali changu, kinyume cha mpenyo wangu, ninaomba asubuhi ya leo Baba, hiyo vita ikapate kuharibiwa na kusambaratishwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba malaika wote wa adui ambao wamezuia mlango ambao ulikuwa umeuachilia majibu ya maombi yangu, malaika wowote wa adui ambao Baba wamekusudia kwamba nisipate kile ulichokusudia, ninaomba asubuhi ya leo malaika wa adui sambaratika, sambaratika, sambaratika katika jina la Yesu. Baba, kila kizuizi cha mpenyo wangu, kila kizuizi cha hatima yangu, ninaamuru asubuhi ya leo kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu, ewe kizuizi, sambaratika, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila sheria ya asili ambayo inazuia mimi nisitoke, inawezekana ninalala sana, inawezekana ninalala sana, inawezekana natumia sana akili, inawezekana kuna jambo ambalo lipo ndani yangu limetengeneza sheria ya asili. E Bwana, ninaomba sheria yote ya asili inayozuia nisiweze kupata mpenyo, nisiweze kupata mpenyo, ninaomba sheria hiyo futika kwa jina la Yesu, futika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya sheria ya familia yangu, ya nyumba baba yangu, ya nyumba mama yangu, ambayo inafanya kazi katika DNA zangu, katika vinasaba vyangu, ninaomba asubuhi ya leo sheria yote ya kishetani kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, vunjika, futika, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba maombi asubuhi ya leo yakapate kuachilia malaika Bwana ambao walipigana vita wakati wa Danieli kwa ajili ya kumletea majibu yake, yule mfalme wa Dar es Salaam, yule mfalme wa Dodoma, yule mfalme wa Tanzania, yule mfalme wa Afrika, kinyume na mapenyo yangu, kinyume na makusudi yako katika maisha yangu, apate kuharibiwa, apate kuchanganyikiwa, shindwa kwa jina la Yesu. Baraka zozote ambao umekusudia juu ya huduma yangu, juu ya maisha yangu, zikapate kuachiliwa sasa, zikapate kuachiliwa sasa katika jina la Yesu. Wingu lolote jeusi ambalo limefunga milango yangu, limefunga mipenyo yangu, limefunga baraka zangu, ewe wingu, sikia sauti ya Bwana, sambaratika, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakata kila aina ya mahusiano ya roho za kuzimu na chochote kinachoipa nguvu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba moto, ninaomba radi itoke mbinguni na kuweza kuharibu madhabahu yoyote ya kuzuia maisha yangu, ya kuzuia baraka zangu katika jina la Yesu. Baba, madhabahu yoyote inayozuia mipenyo yangu, inayozuia miujiza yangu, ninaomba isambaratike katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya laana ambazo nazijua au sizijui, aina yoyote ya laana ambazo nazijua au sizijui, ambazo zinafanya kazi kwenye maisha yangu, Baba, ninaomba laana hizo futika kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo aliye.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu zozote ambazo zimekamata ufahamu wangu, ambazo zimekamata akili yangu na kunifanya kuwa mjinga, kunifanya kuwa zombi, ewe nguvu, ninakuamuru asubuhi ya leo, achia akili yangu, achia ubongo wangu, achia fahamu zangu, shindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nguvu zozote ambazo zimekamata ufahamu wangu, ambazo zimekamata akili yangu na kunifanya kuwa mjinga, kunifanya kuwa mzembe, ewe nguvu, ninakuamuru asubuhi ya leo, achia akili yangu, achia ubongo wangu, achia fahamu zangu, shindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, ninatumia damu ya Yesu na kuweka mpaka wakati ya mimi na adui.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, ninatumia damu ya Yesu na kuweka mpaka wakati ya mimi na adui, hairuhusiwi adui kuvuka mpaka huo katika jina la Yesu.
Hairuhusiwi adui kuvuka mpaka huo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila adui ambaye ameachiliwa akizunguka huko na huko kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu ukamwangamize asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila adui ambaye ameachiliwa akizunguka huko na huko kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu ukamwangamize katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya ucheleweshaji, kila roho ya ucheleweshaji, kila roho ya kuchelewa katika appointment, katika kazi, katika biashara, ewe roho ya kuchelewa, achia viungo vyangu, achia akili zangu, achia fahamu zangu, achia baraka zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya ucheleweshaji, kila roho ya ucheleweshaji, kila roho ya kuchelewa katika appointment, katika kazi, katika biashara, ewe roho ya kuchelewa, achia viungo vyangu, achia akili zangu, achia fahamu zangu, achia baraka zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya kufuri ambayo limewekwa kwenye biashara yangu, ambayo limewekwa kwenye kazi yangu, ili kuzuia nisitoke, ili kuzuia nisifanikiwe, ninaomba kufuri hilo
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya kufuri ambayo limewekwa kwenye biashara yangu, ambayo limewekwa kwenye kazi yangu, ili kuzuia nisitoke, ili kuzuia nisifanikiwe, ninaomba kufuri hilo katika kwa jina la Yesu.
katika kwa jina la Yesu. Baba, roho yoyote inayotaka kupaka mavi katika uso wangu ili nikose kibali, ewe roho, sikia sauti ya Bwana.
Baba, roho yoyote inayotaka kupaka mavi katika uso wangu ili nikose kibali, ewe roho, sikia sauti ya Bwana.
Moto wa Jehova juu yako, moto wa Mungu juu yako.
Moto wa Jehova juu yako, moto wa Mungu juu yako.
Elohim El Shaddai, Bwana wa majeshi, Adonai, Mungu mkuu sana, ninaomba asubuhi ya leo, kila mkutano wa wachawi ambao umetengeneza ajenda au umefanya ajenda au umefanya maazimio kinyume na hatima yangu, kinyume na mpenyo wangu, ninaomba asubuhi ya leo mkutano huo Baba, na ajenda hizo Baba, na maazimio hayo Baba, futika katika ulimwengu wa roho, futika katika ulimwengu wa roho, na isiwepo kumbukumbu yake kamwe, katika jina la Yesu Kristo aliye.
Elohim Shaddai, Bwana wa majeshi, Adonai, Mungu mkuu sana. Ninaomba asubuhi ya leo, kila mkutano wa wachawi ambao umetengeneza ajenda au umefanya ajenda au umefanya maazimio kinyume na hatima yangu, kinyume na mpenyo wangu, ninaomba asubuhi ya leo mkutano huo Baba, na ajenda hizo Baba, na maazimio hayo Baba, futika katika ulimwengu wa roho, futika katika ulimwengu wa roho, na isiwepo kumbukumbu yake kamwe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila aina ya njama, kila aina ya uzio, kila aina ya kamba kwa ajili ya kuzuia baraka zangu na inaweka kizuizi ili nisonge mbele, ninaomba kamba hiyo sambaratika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila aina ya njama, kila aina ya uzio, kila aina ya kamba kwa ajili ya kuzuia baraka zangu, na inaweka kizuizi ili nisonge mbele. Ninaomba kamba hiyo sambaratika kwa jina la Yesu, sambaratika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila kizuizi cha mipenyo ya maisha yangu kikapate kuharibiwa, kikapate kuharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila kizuizi cha mipenyo ya maisha yangu kikapate kuharibiwa, kikapate kuharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi asubuhi ya leo Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi asubuhi ya leo, Bwana, unifanye niweze kuwa kile ambacho umekusudia mimi niwe, unifanye niweze kuwa kile ambacho umekusudia mimi niwe, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi asubuhi ya leo, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi asubuhi ya leo, ee Bwana, unifanye ambacho umekusudia ufanye niweze kuwa kile ambacho umekusudia mimi niwe, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, jambo lolote lilo kushinda vita hiyo, nikapate kushinda vita hiyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kushinda vita hiyo, nikapate kushinda vita hiyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo imekaa kwenye anga kwa ajili ya kuzuia maombi yangu yasiyo na mpenyo, ninaomba nguvu hiyo Bwana ikapate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo imekaa kwenye anga kwa ajili ya kuzuia maombi yangu yasiwe na mpenyo, ninaomba nguvu hiyo Bwana ikapate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila adui ambaye amekuwa king'anizi kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, kwa ajili ya kuniondolea kibali, ninaomba asubuhi ya leo akaibike kwa moto, akaibike kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila adui ambaye amekuwa king'ang'anizi kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, kwa ajili ya kuniondolea kibali, ninaomba asubuhi ya leo akaibike kwa moto, akaibike kwa moto katika jina la Yesu.
Aibu yoyote iliyotengenezwa kwa ajili yangu, ninaomba asubuhi ya leo hiyo aibu Bwana ikamrudia adui katika jina la Yesu.
Aibu yoyote iliyotengenezwa kwa ajili yangu, ninaomba asubuhi ya leo hiyo aibu ikamrudia adui katika jina la Yesu.
Roho yoyote ya kupata na kutoa, roho yoyote ya kukosa, roho yoyote ya kuzuia nisitoke napotoka kutoka, ninaomba Bwana ipate kupigwa nyundo na kuharibiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Roho yoyote ya kupata na kutoa, roho yoyote ya kukosa, roho yoyote ya kuzuia nisitoke na kutoka, ninaomba Bwana ipate kupigwa nyundo na kuharibiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana umetenda, na Baba utatenda.
Baba, ninakushukuru kwa maana umetenda, na Baba utatenda.
Wewe unabaki wa kuabudiwa, wewe unabaki wa kuaminiwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Wewe unabaki wa kuabudiwa, wewe unabaki wa kuaminiwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Asante kusikia dua zangu asubuhi nyingine ya leo.
Asante kusikia dua zangu asubuhi nyingine ya leo.
Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Baba, pokea shukrani.
Baba, pokea shukrani.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Oh, asante Jehova, asante kwa maana unajibu, asante maana unasikia maombi.
Oh, asante Jehova, asante Jehova, maana unajibu. Asante maana unasikia maombi.
Wewe ni Mungu wangu, hujawahi kubadilika.
Wewe ni Mungu wangu, hujawahi
katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu inua sauti yako, mwambie Baba, nakushukuru. Asante kwa maana umesikia dua yangu. Asante maana umesikia kilio changu. Asante maana umetenda Bwana. Oh, ninakushukuru Baba kwa sababu Mungu wangu unajibu maombi. Wewe ni yule ambao unajibu maombi kwa ajili ya watu wako. Pokea sifa na shukrani Bwana. Pokea heshima Baba. Pokea heshima nyingi Bwana, kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya saa hii. Baba, pokea sifa. Oria ndorobo zemekerema, rikabaria ndorobo jemekerema, rekebaria ndorobo jemekaria ndorobosa, rikabaria ndorobo jemekereba, rekabaria ndorobo shemakariya ndorobosa, rekabaria ndorobo semekereba, rikabaria ndorobo shemekereba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo enzi ya kusimama, mamlaka ya kusimama, naondoa kwako katika jina
Haleluya, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya maombi. Naomba uwe na moyo wa matarajio kwamba maombi yote uliyofanya leo Mungu ameyasikia na Mungu amejibu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tukaombe kwa ajili ya huduma, tukaombe kwa